Wizara ya Maji imekutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi pamoja na wataalamu kutoka Wizara ya Maji kujadili namna ambavyo mita za malipo ya kabla zitaanza kutumika katika maeneo mbalimbali nchini, huku serikali ikitarajia kuanza kutumia mita hizo kwa majaribio ifikapo mwezi Julai mwaka huu 2021. Wakizungumza wakati wa kikao maalum ambacho kimekutanisha wataalamu hao, wabunge hao wamesema mita hizo zitasaidia kuondoa mgongano ambao ulikuwa ukiendelea kati ya wananchi na watoa huduma ya maji kwa kubambikiza bili kubwa za maji, huku wengine kusoma mita pasipokuwa na utaratibu wa kushirikisha jamii.
Kama kuna siku ambayo nimepata furaha katika maisha yangu ni leo. Nimefurahi sana. Mheshimiwa Waziri, ukirudi kwenye rekodi zako Wizara ya Maji, nikiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, enzi hiyo tuko ndani ya chama, Dodoma Hoteli pale 92 ndo nilianza kupiga kelele za lipa kabla hujatumia, nikiongea prepaid za maji na za umeme, lakini TANESCO alipiki, wakaenda maji tukabaki tunasuasua. Lakini hata juzi bungeni nimepiga kelele kwamba prepaid meter, prepaid meter. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri na timu yako leo umenifurahisha. Kwenye moyo wangu nasikia alama kwamba nilichokuwa nakiwaza sasa kimeenda kwenye vitendo.
Natoka nimefunga mita za prepaid, sina mgogoro tena na mamlaka ya maji. Uangalifu umeongezeka nyumbani, kwa sababu ya kiisha haraka tunaanza kuulizana kwa nini nimenunua juzi leo yameisha. Unagundua kumbe ukitoka ma house girl na watu wengine wanatumia vinginevyo. Kwa mimi nadhani mwenyekiti, maamuzi haya ni maamuzi ambayo kwanza yamechelewa sana. Naishukuru sana wizara yetu kwa kuja na msisitizo kwenye jambo hili, na ndio maana kwa TANESCO leo hakuna mgogoro, kwa sababu unatumia kadri matumizi yako jinsi yalivyo. Kwa mimi naunga mkono maamuzi haya.
Sisi tumefunga kwa kijiji kizima, tumefanya majaribio pale. Ukifika pale hata kwenye vile vitabu vya kuchotea maji huwezi kukuta pameloa, kwa sababu kila mtu anaosha ndoo nyumbani. Alafu akija pale anakuja na kadi yake, anakinga maji yake. Kwa hiyo hakuna mzaha kwenye eneo la kupata maji, kwa sababu anajua yale ya kuoshea na kumwaga yale ni hela anamwaga. Kwa hiyo kidogo kunakuwa kuna nidhamu, lakini vile vile na ukusanyaji vile vile. Hizi kamati za maji vijijini, sisi tuenda tukajifunza pale, pesa pale inapatikana kwa urahisi na kwa uhakika kuliko maeneo mengine ambapo wanakusanya kienyeji.
Tumefikia mahali pazuri ambapo mimi nasema kuwa tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na naamini maji ni uhai, watu watakubali, nafikiri hawatakataa, kwa sababu ni matatizo sasa hivi kubandikizia bei ambayo sio yenyewe.
Tumeshakuwa na majadiliano na hao watu ambao wanataka kuanza kutufungia, na tumewaelekeza pia kwamba wafunge hata kiwanda hapa nchini, na wamekubali, na pia watajenga kiwanda cha hizi prepaid water meters. Hivi kushinda jana juzi tulikuwa na majadiliano nao, na hapa Dodoma wamekuja, na tumeshawaelekeza Mamlaka ya Maji Dodoma. Tulisema waanze mita 40 kama pilot, lakini nadhani Mheshimiwa Waziri anaweza kutoa maelekezo mengine sasa hivi kutokana na maelekezo ya kikao hiki. Japo kubwa kama alivyoongea mwenyekiti, kuna swala la gharama ambalo na kama alivyoongea Mheshimiwa Gambo, mtakapokaa mtatoa maelekezo zaidi kwa namna bora ya kustructure zile gharama, ili mwisho wa siku tulifanya hili zoezi kwa sehemu kubwa badala ya kufanya kwa sehemu ndogo.
Lazima kwamba hili jambo tunalolienda kwa sababu ni la kwanza, basi tuliwekee utaratibu mzuri namna ya kwenda nalo. Mathalan tukasema tunaweza tukaanza tuna viongozi. Kwa mfano, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wabunge wako wangapi? 300 tu. Tukasema tunaanza na waheshimiwa wabunge wote. Hilo linawezekana Mheshimiwa Katibu Mkuu, wala halina sababu ya kuogopa. Mwisho wa siku, kabla hatujaenda huko, waheshimiwa wabunge watakuja kutupa mawazo mazuri juu ya namna nzuri ya kwenda nalo. Kwa hiyo hili jambo tunapokwenda kwenda nalo, tusiachane na kamati, twende na tuweke utaratibu ambao kamati yetu mtatuongoza, ili mwisho wa siku tutakwenda nalo mwendo mzuri na mwisho tutalimaliza vizuri. Lakini lingine ambalo naliona Mheshimiwa Katibu Mkuu, hatuwezi tukasema kwamba prepaid wote tumekubaliana kwamba ndio mwarobaini. Hatuwezi tukamaliza kwa wakati mmoja.
Lakini busara ituongoze. Tunaenda sawa electronically, kwa maana sasa hivi unified bill system, kwa sababu tulikuwa tunaona na tukaja na haya mageuzi, unakuta mwananchi anapata mshahara wake labda mwisho wa mwezi, lakini hili ya maji anakuja kupokea tarehe 18. Tukasema hiyo hapana, ndio tukaja na hii unified bill system. Kwa hiyo tuliongeza msisitizo ili katika kuhakikisha kwamba mwananchi huyu kwanza analipa kitu halisia, lakini chenye ushirikishwaji. Kwa hiyo wakati tunakwenda kwenye prepaid meter, nadhani tuliongezee nguvu hususan kwa wasoma mita wetu kwenye ushirikishwaji wa wananchi ili kuondoa malalamiko ambayo hayana ulazima. Lakini kwa hawa wasoma mita ambao wanaruka tu geti anajing'olea, hatuwezi kukubaliana. Mimi nadhani katibu mkuu tutoe mwongozo, ni marufuku kwa msoma mita kumng'olea mwananchi ovyo ovyo bila utaratibu mahususi. Na hata tumeenda mbali zaidi pia, tunaona kabisa, naomba nirudie, ni marufuku pia kumkatia maji mtu siku ya sikukuu. Unamkatiaje maji siku ya sikukuu? Ataenda kulipa wapi? Ijumaa weekend unaenda kumkatia mtu maji, hata akitaka kulipa anaenda kulipia wapi? Na tulipoweka hili hatujaweka kama ni adhabu, ni onyo tu kwamba unampa taarifa kama hajafanya tu. Lakini sasa mwingine inakuwa kama vile anakuja kukusomea mita kwa utaratibu wa kawaida, lakini anakuja na bonge la spana anakutisha. Ya nini sasa? Hayo Mheshimiwa Katibu Mkuu ni ya kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho ili kuhakikisha kwamba wizara yetu ya maji inafanya vizuri zaidi na zaidi. Asante sana.